Bwana Yesu asifiwe. Huu ni mwendelezo wa somo letu. Sehemu hii ni sehemu ya pili. Ni wakati mwingine tena wa kuweza kujifunza ujumbe huu ambao Bwana ametupatia. Karibu tena kwa wakati huu ambao Bwana ametupatia, bila kusahau usisahau kusapoti kwa kubonyeza alama nyekundu. Wakati huu tunakwenda kujifunza somo hili katika mwendelezo ambao tunakwenda kuendelea nao, siri ya nguvu za Mungu katika madhabahu. Somo hili ni pana sana kwa yule ambaye ameadhimia kulisikiliza. Madhabahu yenyewe sijaanza kuizungumzia, nitaizungumzia kwenye somo la tatu, sehemu ya tatu ama sehemu ya nne nitazungumzia uhalisia wa madhabahu yenyewe. Kwa hiyo huku tunajenga tu msingi ili upate kuifahamu madhabahu vizuri. Karibu sana uweze kuchukua muda wako kwa ajili ya kuangalia mwendelezo. Sasa mwendelezo wa leo tunakwenda kuendelea katika sehemu inayosema madhabahu ya kwanza kujengwa kwa mujibu wa Biblia. Madhabahu ya kwanza kujengwa kwa mujibu wa Biblia. Tunapozungumzia madhabahu, basi ipo madhabahu ya kwanza ambayo ilitangulia kujengwa kwa mujibu wa Torati. Ipo madhabahu ya kwanza ambayo ilitangulia kujengwa kwa mujibu wa Biblia. Nitakusomea katika maandiko matakatifu Mwanzo 3 mstari wa 8 mpaka wa 10. Biblia inasema, kisha wakasikia sauti ya Mungu ikitembea bustani wakati wa kupunga jua. Wakati wa jua kupunga, Adamu na mkewe wakajificha katikati ya bustani, Bwana asiwaone. Bwana Mungu akawaita Adamu akamwambia, uko wapi? Mstari wa 10 akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi. Nimesema kwamba madhabahu ya kwanza kwa mujibu wa Biblia kujengwa katika bustani ya Eden, tunaona kuna makutano ya Mungu na Adamu. Makutano haya ya Mungu na Adamu yalizingatia mahali palipoandaliwa. Kuna neno hapa litakuonyesha kitu cha tofauti kidogo. Anasema kwamba mstari wa 8, wakajificha kati ya miti kwenye bustani, Bwana asiwaone. Hebu angalia vizuri, katikati ya bustani ya Eden kuna mahali walikuwa wamejificha na Bwana asiwaone. Hapakuwa mahali pale walipokuwa wakikutania. Kwa hiyo katika bustani ya Eden kulikuwa kuna madhabahu ambayo inakutanisha Bwana na Adamu, na Bwana alikuwa akitembelea wakati wa jioni katika hiyo madhabahu. Madhabahu hii ilikuwa ina agano la Mungu kukutana na Adamu kila siku jioni. Kama alivyotangulia kusema, kila mjenzi wa madhabahu huwa anatambua wakati wa kukutana na Mungu ni muda gani. Kila mjenzi wa madhabahu huwa anaelewa madhabahu inataka mimi nikutane. Hata wale wenye madhabahu za kichawi huwa wanaelewa madhabahu hii inanitaka mimi muda gani nipate kuonana nayo, nipate kuzungumza nayo. Kwa hiyo Adamu, madhabahu hii ilijenga makutano kati yake na Mungu wakati wa jioni. Hii ni madhabahu ya kwanza kabisa kujengwa katika Biblia ambayo ilibeba siri ya makutano kati ya Adamu na Mungu wakati wa jioni. Ilikuwa ni lazima wakutane. Kwa hiyo madhabahu hii ilibeba siri ya makutano kati ya Adamu na Mungu kila siku majira ya kupunga kwa jua. Kwa hiyo muda wa jioni ukifika tu, lazima mwanadamu alipoti kwenye madhabahu. Kwa kuna madhabahu zimejengwa, watu lazima walipoti kwenye ibada muda fulani. Usishangae kuona kwamba kuna baadhi ya watu wana makanisa lakini wanakwenda kanisani muda ambao wanataka au wamepanga, ni kwa sababu ya siri ya ile madhabahu. Kwa hiyo mahali popote ambapo unaweza kujenga madhabahu, inawezekana nyumbani kwako au Shambani au mahali popote, lazima utambue siri ya makutano kati yako wewe na ile madhabahu, kwa sababu ukijenga madhabahu, basi ujue madhabahu hiyo imebeba agano la kukutana kati yako wewe na Mungu. Lakini pia madhabahu imebeba siri ya mafatilizi. Madhabahu imebeba siri ya mafatilizi. Mtu mmoja anaitwa Yakobo. Yakobo alifika mahali fulani akakuta malaika wakipanda na kushuka, akaweka jiwe. Maandiko, lile jiwe aliweka madhabahu. Alipojenga madhabahu, madhabahu hili ikamfuatilia hata alipokuwa kwa Labani ndani ya miaka 14. Mungu alisema naye kwa vile kama alivyosema naye mwanzo, akamwambia kwamba mimi ndiye Mungu yule niliwahi kusema na wewe kule kwenye ile nguzo ambayo ulikuwa ukiona kwamba malaika wanapanda na kushuka, ndiye Mungu ambaye anasema na wewe siku ya leo. Kwa hiyo madhabahu ina tabia ya kuweka mafatilizi. Mfano mzuri kwa wale ambao wanaota wanafatiliwa na mizimu, wanafukuzwa, manake hao wamejengewa madhabahu za mafatilizi kutoka kwenye ukoo wao. Kuna madhabahu zinawafuatilia. Kwa hiyo lazima ufahamu kwamba madhabahu pia unaweza ukaijenga mahali na ikakufuatilia, lakini kuna madhabahu pia imejenga makutano, imejenga mahusiano ya makutano, kama vile Adamu ilivyokuwa imejenga mahusiano ya kukutana kila wakati. Mfano mzuri mwingine, Ayubu alikuwa na madhabahu ambayo inamkutanisha na Mungu kila itwapo leo. Mfano mwingine nikazungumzia pale nyuma, Daniel alikuwa na madhabahu ambayo inamkutanisha na Mungu kwa siku mara tatu. Kwa kuna wengine wana madhabahu ambazo zinawakutanisha na Mungu Jumatano tu na Ijumaa na Jumapili. Madhabahu lazima ibebe siri ya makutano. Nguvu ya Mungu kwa mtumishi wa Mungu ni namna ya madhabahu yake ilivyobeba siri ya makutano. Yesu Kristo alikuwa akihubiri Injili, lakini madhabahu yake ilikuwa imebeba siri ya kuomba mlimani na kukesha wakati mwingine. Kwa madhabahu imebeba siri. Madhabahu ya Yohana Mbatizaji ilibeba siri ya kukaa nyikani, kujitenga na watu, kuwa karibu na madhabahu kwa muda mwingi zaidi. Ndio maana akasema watoto hawa wakaishi madhabahuni. Kwa sababu kwa nini wanakwenda kuishi madhabahuni? Madhabahu hii imebeba siri ya watu hawa kuishi na madhabahu. Kama vile Daudi unaweza kuishi na madhabahu, au Samuel unaweza kuishi, Samueli tafadhali, Samueli unaweza kuishi karibu na madhabahu. Kwa madhabahu imebeba siri ya mafatilizi na makutano kwa wakati, kama unaweza kusikia ama kufahamu sauti ya madhabahu. Nataka nikuonyeshe vitu vya ajabu sana ambavyo vimebeba madhabahu. Ndio maana nikasema madhabahu imebeba siri. Madhabahu imebeba siri ya kuchukuliana. Madhabahu imebeba siri ya kuchukuliana. Na siri hii kuna uwezekano asijue mjenga madhabahu. Adamu hakujua madhabahu hii ilibeba siri ya kuchukuliana. Swali la kujiuliza, wakati Adamu amekosea, kwani Mungu hakuona? Na kwani Mungu hakufikiria asimfuate Adamu ama asiende pale alipo? Kwani Mungu hakutambua Adamu amejificha? Lakini tunamwona Mungu anaelekea mahali pa makutano na Adamu anasikia kishindo cha Mungu kinakuja mahali pa makutano na Adamu akajificha. Unataka kuniambia Mungu alikuwa anafuata nini pale wakati anajua kabisa binadamu amekwisha kuasi? Kifupi, Mungu hakutazama dhambi ya Adamu. Alichotazama ni agano aliloliweka kati yake yeye na Adamu. Ni mkataba ambao ameweka kati ya yeye na Adamu. Kujificha kwa Adamu ni makosa makubwa kuliko dhambi aliyoifanya. Kujificha kwa Adamu ni makosa makubwa kuliko dhambi aliyoifanya. Ninaposema siri ya kuchukuliana, alikuja ili wazungumze, wapatane, ili wakae sawa. Kujificha ni kukosea zaidi kuliko hata kosa ambalo alilifanya kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo mimi ukiniuliza dhambi ya kwanza ya Adamu aliyoifanya katika bustani ya Edeni ni ipi, nitakuambia dhambi ya kwanza ya Adamu kuweka ahadi ya uongo, kumwahidi Bwana ya kwamba anaweza kusimama mahali kwenye madhabahu. Na dhambi kubwa ya Adamu ni kuitoroka madhabahu na kujificha. Aliyakimbia makubaliano kati yake yeye na Mungu. Aliikimbia madhabahu inayoweza kuzungumza na Mungu.
Na pale alipoelekea Adamu palikuwa sio mahali sahihi pa kuzungumza na Mungu, na Mungu akasikia au Mungu akajibu. Kujificha. Wachungaji wengi wakifanya dhambi mnajificha, mnakimbia madhabahu, pamoja na washirika wanakimbia madhabahu. Leo nataka nikwambie, kama kuna dhambi umeifanya, iendee madhabahu, usijifiche nje ya madhabahu. Sijakutuma ufanye dhambi. Mahali pekee unaweza kuzungumza na Mungu ni kwenye madhabahu. Nataka nikwambie kitu kimoja, kutoroka madhabahu ni kosa kubwa kuliko dhambi ambayo unaweza ukaifanya. Kuiacha madhabahu peke yake, ashuke Mungu peke yake, ni kosa kubwa. Wengi wakishajikuta wapo kwenye dhambi wanakimbia madhabahu. Chanzo cha watu wengi kuto kusali leo ni kwa sababu wanaikimbia madhabahu. Sio dhambi wanazozifanya, ila wanakimbia makubaliano yao na Mungu. Wao na Mungu wanakimbia makubaliano. Nakumbuka Yesu aliwaagiza wanafunzi wake, mtu akikosea mrejesheni. Kwa nini? Walinde agano, warejesheni kwenye agano. Wakikosea warudisheni kwenye agano. Kukimbia sio njia sahihi. Neno linasema akawaita. Kwa nini aliwaita? Mungu hawezi kwenda nje ya makubaliano. Mahali alipojificha Adamu sio mahali ambapo walikubaliana na Mungu. Mungu hawezi kumfuata mtu nje ya agano lake. Kama Mungu anataka aguse maisha yako, ni lazima uende pale alipo. Kama unamtaka Mungu hutaki kuokoka, hawezi kushiriki maisha yako. Mungu hawezi kukufuata hapo ulipo. Ndio maana Mungu hakumfuata Adamu kule alikojificha. Alimtaka Adamu arudi kwenye agano, azungumze kwenye agano. Kama Adamu amefanya dhambi, akae kwenye madhabahu, wamalizane pale, wazungumze pale. Ndio maana pale alipokaa Adamu palimpa kiburi cha kutokujibu vizuri, palimpa kiburi cha kutokutubu, palimpa uwezo wa kutengeneza masingizio, kwa sababu pale sio mahali pa agano. Unapokaa mahali ambapo hapana agano la Mungu, ni rahisi kumkataa Mungu. Kwa hiyo kuna watu wengine wanamkataa Mungu kwa sababu wako nje, na maandiko yako wazi yanasema uko nje kuna mbwa mwitu, uko nje kuna wanyama wakali. Kwa hiyo watu wanakuwa hawana utu kwa sababu wako nje. Wangelikuwa kanisani, basi wasingelikuwa hivi walivyo leo. Wangekuwa na utu ndani yao, wangekuwa na moyo ndani yao wa upendo na wa huruma. Unaweza kujiuliza swali, Adamu kipindi analaaniwa alikuwa amesimama wapi? Alikuwa amesogea karibu na madhabahu? Hapana, alikuwa nje ya makubaliano ya Mungu. Ni lazima atembee chini ya laana, kwa sababu alikuwa mahali ambapo hapatawezi kutamkiwa baraka. Alijitenga na madhabahu. Pendwa, nataka nikwambie, unapoiacha madhabahu, madhabahu haiwezi kukuonea huruma hata siku moja, kwa sababu umeyakimbia makubaliano. Mchungaji aliyekimbia kanisa yupo mahali pabaya sana. Mchungaji aliyeacha kanisa kwa ajili ya dhambi yuko mahali pabaya sana. Makubaliano ni jambo la ajabu sana kwa Bwana. Makubaliano ni kiapo cha kufa kwa mtu. Ndio maana Mungu alipomwita Musa alifanya makubaliano na Musa, akamtumia. Hata Musa alipokata tamaa, wakamwambia hapana, Mungu akamwambia wewe ndio utaenda, sio mtu mwingine, wewe ndio umechaguliwa. Mungu anapokuita kujenga madhabahu, ujue ya kwamba anaelewa madhabahu inayoweza kujengwa na wewe, unaweza kuilinda na unaweza kuisimamia. Haijalishi umekosea, haijalishi umefanya dhambi, rudi kwenye makubaliano. Sikutumi ufanye dhambi, na usifanye dhambi kwa kujivunia makubaliano au agano, utakufa. Unaweza usinielewe. Ukisoma katika kitabu cha Hesabu 12 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea mpaka mstari wa 13, sio mbaya, unaweza kuona kwamba Miriam na Aruni, Musa alipooa yule mwanamke, wakaanza kumsengenya, kumsema kwamba ametumia akili yake. Nataka nikwambie kitu kimoja, ni kwamba kuna uwezekano mkubwa jambo alilokuwa nalisema lilikuwa lina usahihi mkubwa. Ni kwamba huyu Musa kweli alitumia akili yake kumwoa huyu mwanamke, Na kwa Mungu ilionekana kuwa ni kosa, na kwa Mungu ilionekana kwamba amekosea. Lakini nataka nikwambie kitu cha tofauti ambacho kipo mahali hapa. Musa akutoka ndani ya agano, ingawa wenda alifahamu ninachokifanya ni kosa, lakini hakuachilia agano. Aliweka misingi imara kwenye agano lake yeye na Mungu. Ndio maana Mungu akawaonya kati ya Miriam na Haruni ya kwamba ninyi hamkuona vibaya kumsema mtumishi wangu Musa, ambaye hamjui kwamba mtu huyu ndio sababu ya ninyi kuniona mimi. Ndio maana yapo maandiko yanasema msiwaseme vibaya masihi wangu. Hawa watu waliosimamisha agano na Mungu, anasema waangalieni sana, msiangalie dhambi zao, msipokuwa dhambi zao zinaangaliwa na Mungu mwenyewe. Nataka nikwambie, mtu yoyote aliyejenga madhabahu akifanya dhambi anaishi, Mungu anataka atengeneze. Lakini mtu yoyote aliyejenga madhabahu akifanya dhambi, kuna mawili, anaweza akafa. Kama anaishi, ni neema umepewa utengeneze, si ukate tamaa, si urudi nyuma, si ujione una dhambi. Tengeneza kwa ujasiri mkubwa, kwa sababu madhabahu hiyo ili isimame na kusubiri wewe. Mungu akampiga Miriam na Haruni kwa sababu walihusika kwenye kikao cha kumsema mtu huyu aliyekuwa akilinda agano. Wakaihesabu dhambi yake, kumbe Mungu hakuweza kuhesabu dhambi. Kwa hiyo naye Adamu, dhambi aliyoifanya Adamu kujitenga na agano ilikuwa ni dhambi kubwa. Ukisoma kuanzia hiyo Hesabu mstari wa kwanza mpaka 11 utasoma hapo. Usoma vizuri hapo. Unadhani kwamba Mungu hakujua kwamba Musa amekosea? Ni kwa sababu Musa hakujificha na hakulitoroka agano. Ni kwa sababu Musa alijua kuishi na agano. Yaani alikuwa anajua kuzungumza na ile madhabahu kwa nini amekosea. Na hicho ndicho kitu ambacho wamepungukiwa watu wa leo wakikosea. Ndio maana Yesu anasema wakikosea warejesheni. Wapi? Waje wazungumze na madhabahu. Umekosea sawa, acha kukimbia madhabahu, nenda kazungumze na madhabahu haraka sana. Ndio maana maandiko yanasema usikae na jambo mpaka jua kuchwa. Eleza madhabahu, mwambie Mungu kwa nini umefanya hicho kitu, ili muingie kwenye majukumu mengine kwa haraka zaidi. Kilichotokea hapa, Haruni na Miriam kipindi wanamsema Musa, wakati huo Musa alikuwa amekwisha kumalizana na madhabahu. Kesi haipo, wao wakawa wanafukua makaburi. Mnaweza mkamtenga mtu kanisani kwa akili zenu, mnaweza mkamhukumu mtu mwenzenu amekwisha kumalizana na madhabahu. Analitambua neno linalosema kila mtu ana ujasiri wa kupaingia patakatifu. Mnaweza mkahesabu makosa ya mtu, huyo mtu amekwisha kumalizana na madhabahu, anaijua siri halisi ya madhabahu. Yule Petro alipomkosea Yesu alijua siri ya kumalizana na madhabahu, madhabahu ikamrudisha haraka sana. Lakini Yuda alipojitenga na madhabahu, mauti ikampiga akafa. Yule Sauli alipotoka nje ya madhabahu, ndipo mapigo yakamwangukia. Katika dhambi kubwa, dhambi ya kuihasi madhabahu ni dhambi kubwa kwako. Dhambi ya kuhasi makubaliano yako na Mungu ni dhambi kubwa kwako. Ukisoma katika kitabu cha Luka 9 mstari Luka 18 mstari wa 9 mpaka 14, utaona maombi ya mtoza ushuru na Farisayo. Mtoza ushuru alijua nina makosa, akawa anamalizana na madhabahu, akawa anaieleza madhabahu makosa yake. Lakini Farisayo akawa anazungumzia makosa, lakini Farisayo akawa anazungumzia makosa ya mtoza ushuru. Ikaonekana madhabahu ikasikia sauti ya aliyekuwa na tubu, alafu ikahukumu sauti ya mtu aliyekuwa anajiona kuwa ni mwenye haki kuliko mwingine, ingawa alichokuwa anakisema Farisayo kwa mtoza ushuru kilikuwa kina ukweli mkubwa, lakini kwa sababu mtoza ushuru alijua siri ya kuzungumza na madhabahu, madhabahu ikamuona kuwa ni mwenye haki. Kwa hiyo Adamu, kitendo cha kukaa nje ya madhabahu, madhabahu haikuweza kumsikiliza Adamu. Nataka nionye kanisa, kuna kamchezo kapo makanisani, mtu akikosea mnaanza kumzomea, mnaanza kumpigia makelele, mnaanza kumpa jina, hamjui wenda huyo mtu amekwisha kumalizana na madhabahu. Petro alipomkana Yesu mara tatu, dhambi yake haikushuhudiwa na wanafunzi 12. Dhambi yake ilishuhudiwa ndani ya moyo wake.
Na aligeuka katubu ndani ya moyo wake. Mwana mpotevu alivyoishi nje ya madhabahu alizidi kula na nguruwe, na aliishi maisha magumu sana. Mtu yoyote aliye nje ya madhabahu ya Bwana, maisha yake yapo kwenye hatari. Leo kanisa linafunga milango ya dhambi, lakini linajikwaa kwa mtu ambaye anatubu. Jifunze kulinda madhabahu, jifunze kutunza madhabahu. Madhabahu ni makubaliano kati yako na Mungu. Mtaniandalia mahali pa namna gani nipate kusimama kusema na ninyi? Naomba tujiulize swali muhimu. Kwa nini Mungu aliweka makerubi ndani ya bustani ya Eden? Kwa nini Mungu aliweka makerubi ndani ya bustani ya Eden? Maandiko matakatifu katika kitabu cha Mwanzo 3 mstari wa 23 mpaka mstari wa 24. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Eden alime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Eden, na upanga wa moto ulinde, na upanga wa moto uliogeuka huko na huko, kuilinda njia ya mti wa uzima. Nina mambo ya kuelezea hapa kuhusu hao makerubi ambao walilinda katika bustani hii ya Eden. Naomba unisikilize vizuri na uelewe siri hii ya madhabahu. Kilicholindwa katika bustani ya Eden, kazi ni moja tu, walilinda ile madhabahu iliyopo katika bustani ya Eden, agano la Mungu ambalo liliwekwa katika bustani ya Eden. Akaamua kuweka malaika walinde lile agano, lile patano, kwa kuwa yule mtu ambaye walikubaliana amekwisha kuihasi madhabahu. Ndio maana Mungu anakuambia katika kitabu cha Ufunuo, anakuambia kwamba nitakiondoa kinara kilichoko juu yako, nitampa mtu mwingine. Atafanyaje? Atakilinda ile madhabahu. Kilichofanyika ile bustani ya Edeni, pale kwenye madhabahu akamtoa mwanadamu, lakini Mungu akalinda agano lake. Anasema akaweka malaika mwenye upanga wa moto unaokata huku na huku, alinde njia ya mti wa uzima. Sasa nina vitu vya kutafsiria kuhusu mti wa uzima na vitu vya kutafsiria kuhusu bustani ya Eden. Kilichokuwa kinalindwa pale ni ile madhabahu, yani lile agano la Mungu. Kwa nini alikuwa analinda lile agano? Ni kwa sababu alikuwa anategemea atampa mtu mwingine lile agano. Naomba niweke swali lingine. Je, makerubi bado wapo pale bustani ya Edeni mpaka leo? Naweza nikakwambia hapana, makerubi pale mpaka leo hawapo. Yesu alipokuja duniani alikuja na ile agano ambalo lilikuwa linalindwa katika bustani ya Eden, ambalo lilikuwa linalindwa na wale makerubi. Ile madhabahu ilibeba siri ya kumjua Mungu. Lile agano lilikuwa limebeba siri ya kukutana na Mungu. Naomba unisikize vizuri. Adamu alimjua Mungu kwa sababu ya pale mahali walipokubaliana. Na Yesu anakuja duniani katika kitabu cha Yohana 5 mstari wa 19 mpaka mstari wa 21. Anakuambia ukinijua mimi utakuwa umemjua Baba. Anakuonyesha siri halisi ya ile madhabahu iliyokuwa inajuana kati ya Mungu na Adamu. Yesu pia anasema ukiniona mimi utakuwa umemwona Baba. Na Mwanzo 1 mstari 26, mwanadamu wa kwanza aliishi madhabahu kwa namna tofauti. Alikuwa na mfano wa Mungu na sura ya Mungu halisi. Na Yesu anakuja anakuambia mimi ndiye sura halisi ya Baba. Madhabahu ya kwanza ilikuwa imebeba mfano wa Mungu na sura ya Mungu, mwanadamu kufanana na Mungu. Kinacholindwa pale ni makubaliano ya mfano wa Mungu na sura halisi ya Mungu. Na mambo hayo ndiyo Yesu aliyokuja nayo duniani. Ukisoma Luka 19 mstari wa 10, anazungumzia kwa habari ya kondoo waliopotea. Waliopotea wapi? Kondoo waliolikimbia agano la Mungu, akajificha, akapotea, akakaa nje ya madhabahu, akapotea. Pale alipojificha akapotea, akawa nje ya madhabahu, akawa mahali pa laana, akawa mahali ambapo Mungu hawezi kwenda.
Anasema amekuja kuwatafuta wana waliohasi. Anasema rudini kwa Baba. Kwa nini? Pale Adamu alipo Mungu hawezi kwenda. Arudi kwenye madhabahu ya bustani ya Eden akajieleze. Yesu ni madhabahu halisi ya ile madhabahu ya Eden, ni madhabahu halisi ya ile bustani ya Eden iliyokuwa inalindwa na makerubi. Agano lile Mungu amelipatanisha juu yake ili likomboe wanadamu. Anaposema turudi, anazungumza turudi kwenye lile agano la kwanza ambalo alipatanishwa mwanadamu, agano lile lile ambalo Mungu hakuruhusu alijue wanadamu. Mwanzo, kuanzia kuhasi kwa Adamu, maisha ya Ibrahim na vizazi vyake mpaka kitabu cha Malaki, hawakufunuliwa siri ya agano hili. Walifichwa siri ya ili agano, walifichwa siri ya madhabahu halisi. Madhabahu halisi ilifunikwa katika bustani ya Eden na Yesu akaja akaifunua. Yeremia 2 mstari wa 21 anasema ulikuwa mdhabibu unaofaa sana, umegeukaje kuwa mdhabibu usiofaa? Anasema ulifanywa kuwa kiumbe kinachofaa sana kwake. Baada ya kuiasi madhabahu umekuwa kiumbe kisichofaa kwake. Turudi kwenye madhabahu tukawe kiumbe kinachofaa. Turudi kanisani tukawe watu tunaofaa kwa Bwana. Turudi tukazungumze tena na Bwana, tuache kujificha kwenye dhambi. Kwa hiyo ile madhabahu iliyolindwa na makerubi kwa upanga wa moto alipewa Yesu Kristo, akaleta kwetu sisi. Tuna madhabahu halisi, lakini hili somo nitalizungumzia baadaye. Ile madhabahu ambayo alikuwa anaizungumzia Adamu ndio tumepewa sisi. Kwa nini katika madhabahu hii Mungu alikuwa anatembea majira ya kupunga kwa jua? Madhabahu ndiyo chanzo kinachopaswa kujadili maisha ya mwanadamu, mwisho wako na hatima yako na mwanzo wako. Wakati wa jioni ulikuwa ni wakati wa kujadili hatima ya maisha ya mwanadamu, furaha na maboresho zaidi katika bustani ya Eden. Madhabahu ndiyo pekee inaweza kujadili chanzo cha kifo cha watu na maisha ya watu. Katika madhabahu pana mlango wa watu kwenda mbinguni. Ni chanzo kinachojadili uhai wako, kuzaliwa na kufa, kufanikiwa na kushindwa kwako. Mjadala huu unapatikana kwenye madhabahu tu. Hiyo Mwanzo 3 mstari wa 10, Adamu alipojificha, alijiondoa kwenye chanzo kinachojadili maisha yake. Alijiondoa kwenye chanzo kinachojadili mafanikio yake. Kwa hiyo pakaondolewa mahali pake pa baraka. Watu wengi wanateseka kwa sababu madhabahu, hakuna madhabahu inayejadili wao wafanikiwe. Na kuna watu wamekujengea madhabahu zinazojadili ushindwe na usifanikiwe na usifike popote. Kuto kusali, kuto kuabudu, kuto kuwa na kanisa ni kujiondoa kwenye mjadala wa baraka. Ili ubarikiwe ni lazima uwe na madhabahu, na ili uinuliwe na lazima uwe na madhabahu. Ili upandishwe lazima uwe na madhabahu. Ili ufike mbinguni lazima uwe na madhabahu. Ili uone utukufu wa Mungu lazima uwe na madhabahu. Ili ulindwe lazima uwe na madhabahu. Ili uwe mzima lazima uwe na madhabahu. Ili uwe na amani lazima uwe na madhabahu. Madhabahu ndiyo inajadili chanzo cha maisha yako. Wakati Adamu anatembelewa wakati wa jioni, ulikuwa ni wakati wa kujadili chanzo cha maisha yake, mafanikio na kila jambo. Kwa unalia ama unaweza ukawa unashindwa kwa sababu hakuna madhabahu inayokutetea katika mafanikio au kwa lolote. Tukiangazia upande wa mambo ya giza, wengi mnaoishi mbali na kwenu huwa mnaota ndoto. Upo kwenu wakati upo mjini. Mpendwa, hii inamaanisha hapo ulipo wewe ni feki. Original ipo kule ambako unakuota. Original ipo kwenu, wewe ni feki. Huko unakokuota ndiko utajiri wako upo huko, na mafanikio yapo yako kule. Kuna wengine wanaota wako mahali ambako hawakujui, umepotea, kumejengewa madhabahu ikupoteze, unafanya vitu ambavyo havieleweki. Ndoto hii inakuonyesha kwamba kuna madhabahu kwenu imeshikilia original wa mafanikio yako na baraka zako. Magonjwa unayapata, kushindwa unakopata, kukata tamaa, ni kwa sababu wewe ni feki, sio original. Nafsi ipo huko na kukuota. Ushauri wa bure, okoka, tafuta kanisa, sali ambalo linaweza likapambana na hizo madhabahu zinazokuzuia kufanikiwa bila hizo madhabahu. Maanake hapo kuna madhabahu zinakuambia huwezi kufanikiwa bila sisi.
Lakini pia ushauri mwingine, kama wewe unahusika kwenye madhabahu yoyote, sizungumzii madhabahu ya giza, mimi nazungumzia sasa madhabahu ya Mungu. Kama unasali kwenye madhabahu yoyote ambayo imekupa kibali, toka vizuri kwenye hiyo madhabahu, toka vizuri kwenye hiyo madhabahu ambayo unaitumikia. Heshimu wachungaji wanaolinda hiyo madhabahu. Usiwe mwepesi kuwasema vibaya waliojenga madhabahu. Kumbuka agano uliloagana na Mungu ulipoingia kwenye wokovu. Maandiko yanasema kumbuka mlivyopokea na kumbuka mlivyokosea. Kumbuka nadhiri zako ulizoziweka wakati unaingia kwenye wokovu. Kama ulisema mimi nataka kuwa mtu wa kusali sana, basi hakikisha usiidanganye madhabahu. Kuwa makini katika kuidanganya madhabahu au katika kusema chochote kwenye eneo la madhabahu. Hebu tuone kipande kingine, siri ya mitume na watangulizi wa Agano la Kale ambao walikuwa nayo katika eneo la kuzungumza na Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 22 mstari wa 9 mpaka 18, utaona mtu wa Mungu anaitwa baba wa imani Ibrahim alipotaka kuzungumza na Mungu mahali popote, alizingatia kujenga madhabahu au lazima iwepo madhabahu. Wewe unahamia mji wowote, unakwenda sehemu yoyote, utafute madhabahu. Kwa nini wachawi wasikuwahi? Tafuta madhabahu. Ibrahimu alipotaka kuzungumza na Mungu, alipotaka kuomba chochote, alizingatia madhabahu. Nashindwa kusomea wakati mwingine kwa sababu maandiko ni marefu ya kusoma. Kwa hiyo pia utakuwa na Biblia yako unakuwa unaangalia vizuri na unapitia hayo maandiko ambayo nakutajia. Ibrahimu alikuwa hata kama akihama kwenda sehemu ya ugeni, sehemu yoyote, ilitakiwa ni lazima asimamishe madhabahu ili azungumze na Bwana. Hii inamaanisha Ibrahimu alielewa siri ya makutano na Mungu ni kutengeneza madhabahu. Bwana anauliza, mtanijengea mahali pa namna gani ili mimi nipate kukanyaga miguu yangu na kuzungumza na ninyi? Kwa hiyo alikuwa akienda sehemu yoyote, akihamia sehemu yoyote, anachozingatia ni kutengeneza madhabahu. Wapendwa, mchawi yote akihamia chumba hata cha kupanga anajenga madhabahu. Nyinyi mnaipangisha nyumba, ukimpangisha mtu anajenga madhabahu ya kukutana na wachawi. Ukipangisha mtu anajenga madhabahu kule chumbani ya kukutanisha vitu vyake. Kuna wengine madhabahu wanatembea nazo kwenye begi, ni ilizi na vitu vingine vingine vingi wanatembea navyo kwenye begi. Kwa hiyo madhabahu lazima ujue kwamba hapa nilipo, ili nimwite Mungu nini kifanyike. Lazima utakase eneo, lazima utakase eneo, na lazima utakase moyo wako pia. Eneo, moyo wako. Jenga madhabahu mahali umefikia. Mgeni yeyote anapohamia mji wowote mwenye akili, jambo la kwanza atajenga madhabahu. Hapa sasa utaelewa andiko hili la kitabu cha Isaya 66 mstari wa kwanza, kama tulivyosoma maandiko yanavyotuambia, nani atatengeneza mahali pa kushuka kwa Bwana? Nani atatengeneza mahali pa kuheshimika kwa Mungu? Unaweza kuelewa kwamba madhabahu ina siri ya kiagano kati yako wewe na Mungu. Madhabahu ina siri ya kimahusiano kati yako wewe na Mungu. Madhabahu ina siri ya baraka kati yako wewe na Mungu. Na kama mambo hayaendi, ni hakuna mawasiliano kati yako na madhabahu. Ukisoma katika kitabu cha Ibrania 11 mstari wa 8 mpaka wa 9, utaona Ibrahimu alikaa ugenini akisubiri maelekezo ya kujenga mji. Baada ya kujenga madhabahu, akaisubiri madhabahu iseme kwa habari ya mji ule, namna gani utajengwa. Maandiko nasema akiutazamia mji utakaojengwa kwa misingi ya Bwana. Lazima utazamie mji ambao utakaojengwa kwa misingi ya Bwana. Madhabahu ndiyo inayoweza kusema, madhabahu ndiyo inayoweza kuzungumza. Suleman alipokea lamani ya hekalu katika madhabahu. Ukisoma habari za Yoshua 8 mstari wa 30, Yoshua anakuonyesha alipotaka jibu la chochote au jambo lolote likijitokeza, alikuwa anajenga madhabahu ya kuonana na Bwana. Majibu yako yapo katika madhabahu. Siri ya madhabahu. Madhabahu Ina siri kubwa na sio mahali pa mchezo. Madhabahu za zamani zilikuwa sio madhabahu za michezo. Watu walikuwa wakiingia wanafungwa kamba, mitume wakiingia wanafungwa kamba, kuhani akiingia anafungwa kamba. Madhabahu ina ukali kama nini, unaweza ukafa kule mbele. Ninashangaa madhabahu za siku hizi wakati mwingine zinageuka kumbi za siasa, zinageuka kumbi za mipasho, zinageuka kumbi za makundi na zinakubali. Zamani neno litokalo kwenye madhabahu ni neno la kutisha, ni moto mkali. Mtu yoyote akiasi madhabahu ya kweli ni lazima ikufuatilie, ni lazima ikuadhibu, ni lazima ikuangamize. Unaweza kuona ukali wa shetani katika madhabahu zake. Ukifanya dhambi ama ukikosea, ukivunja masharti, unakufa vibaya. Huyu shetani ameiga ukali wa Mungu. Dhambi ya Adamu aliikosea madhabahu. Isaya 66 mstari wa kwanza, nani atatengeneza mahali pa kuweka Bwana miguu yake? Ni nani anaweza kujenga kanisa likalinda heshima ama misingi ya Mungu? Nani anaweza kujenga kanisa likalinda heshima ya Mungu bila kuleta usumbufu au maneno maneno? Nataka nikwambie, ukali wa mchungaji ndiyo nguvu ya madhabahu. Uwezo wa mchungaji ndiyo nguvu ya madhabahu. Sasa madhabahu za siku hizi zinawapa kipaumbele matajiri na kuwatenga baadhi ya watu wengine na kuwapa uongozi baadhi ya watu fulani kwa sababu ya uwezo wa kifedha walionao. Hizo ndo zinaitwa madhabahu za Bwana. Au madhabahu za siku hizi zinawapa kipaumbele watu wa aina fulani. Madhabahu za siku hizi zinafanya minada kwa ajili ya kujenga kazi ya Mungu. Na Yesu alikemea biashara hata kama unaifanyia kanisa. Anasema madhabahu ina kazi moja tu, neno. Madhabahu za siku hizi kuna wachungaji wa mishahara wapo, na Yesu anasema msiwe wachungaji wa mishahara, nayo maneno wanayajua, wameyaacha kama yalivyo. Siku hizi kuna madhabahu nyingi sana zipo, zimejaa upuuzi na mambo ya ajabu sana, alafu zinajiita madhabahu za Bwana. Kuna madhabahu zinasema toa sadaka kubwa na ndogo, wakae upande huu, wengine wakae upande huu, alafu tunasema hizo ni madhabahu za Bwana. Wenye masikio na wasikie. Unapo dalili hiyo ni kwamba ujue hizi ni madhabahu za shetani. Kuna madhabahu zipo siku hizi zinakuambia toa sadaka za kujimaliza. Zipo hizo zinataka sadaka za kujimaliza. Sijajua unajimaliza uhai au unajimaliza nini. Kuna madhabahu siku hizi zinakuambia tunahitaji sadaka za kununua vifaa vya utakaso vya kiroho vitokavyo mbinguni. Tuendelee kudanganywa na watu wanazuzuka bila kujali nguvu zinatoka wapi. Kuna madhabahu siku hizi watu wanaimba, watu wanasifu, watu wanaabudu, wamevaa mavazi ya ajabu. Viongozi wa dini hata wakemei. Mtu anakwenda kutoa sadaka kavaa nusu uchi. Kiongozi wa dini hata akemei. Kuna madhabahu siku hizi zinapendelea watu na kubagua watu na kusengenya. Alafu tunasema madhabahu za mbinguni. Neno linasema wakati tunakuja upendo wa wengi utapoa. Watakuwa ni watu wenye kupenda fedha kuliko kumpenda Mungu. Madhabahu zimeingiliwa. Kwa nini madhabahu za giza zinashikilia watu? Kitabu cha Kutoka, Kumbukumbu la Torati, samani, kitabu cha Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa 3. Nanyi zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao na maashera yao, yateketezeni kwa moto, na sanamu zao za kuchonga na miungu yao zikateni, na jina lao lifutiliwe mbali mahali hapo. Isaya 1 mstari wa 30, Isaya 30, samani, Isaya 30 mstari wa kwanza. Neno la Mungu inasema, ole watoto waasi wasemao Bwana, asema Bwana, watakao mashauri lakini hawataki kwangu mimi, wajifunikao kifuniko lakini si cha roho yangu, wapate kuongeza dhambi juu ya dhambi, waendao kuteremkia Misri hawakuuliza kinywani mwangu, hili wajitie nguvu kwa Farao na kutumaini kivuli cha Misri. Basi nguvu za Farao zitakuwa aibu yenu, na kutumaini kivuli cha Misri kutakuwa kufadhaika kwenu. Madhabahu za giza zinashikilia watu kwa sababu watu wanajipatanisha katika madhabahu hizo kwa kiwango kikubwa, ama watu wanapatilizwa katika madhabahu hizo kwa kiwango kikubwa.
Ukisoma pia katika kitabu cha Kutoka 7 mstari wa 19 mpaka 25, unaweza kuona Farao anang'ang'ania watu wasiotoke. Ni kwa sababu watu hawa walifungwa kifungo cha kumsahau Mungu wao. Ndio maana maandiko yanasema walipomkumbuka Mungu wakamlilia. Kwanza walimsahau, walifungwa wakamsahau, na wakapatilizwa chini ya miungu yake na chini ya utumwa wake. Umezaliwa katika familia ambazo tayari kuna madhabahu. Unaweza kuona Waisraeli wengi walizaliwa mle kwenye zile madhabahu za giza, na we pia umezaliwa ndani ya hizo madhabahu za giza. Haya yote ni kwa sababu wazee wako inawezekana walikuwa si watu wanaoweza kumtumikia Mungu. Kwa hiyo kuna vitu walichukua katika mwili wako ili kuvipatanisha na ile madhabahu. Kuna watu walichukuliwa vitofu, kuna watu walichukuliwa nywele, kuna watu walichukuliwa kucha, kuna watu wakachukuliwa damu, wakachanjwa katika miili yao na wakakupatiliza katika madhabahu fulani za giza. Hivi vitu vyote akikabidhiwa shetani, shetani vinampa nafasi ya kumiliki na kutawala maisha yako. Mfano mzuri, kuchanja ama kuchanjia. Jambo hili unampa uhalali, unapochanjiwa unampa uhalali adui, unakuwa familia ya yule anayekuchanjia na miungu yake. Manake unanunua undugu kwa njia ya damu, unajiunganisha undugu wewe na shetani kwa njia ya damu na watu wake, unalipa gharama damu yako. Kwa hiyo hapo ndipo adui anashika uhalali wa kukumiliki na kukukamata zaidi, kukamata nafasi yako ya kiutajiri. Kwa hiyo mfano mzuri, unapokuwa unaota ndoto upo katika mazingira fulani ambayo huyaelewi ama unayaelewa, inamaanisha wazi maisha yako hayapo hapo ulipo, bali maisha yako yapo na watu wa aina fulani. Wenda unaota watu waliokufa ama unamuota mtu aliyekufa kila wakati, basi kifo cha huyo mtu kitakuwa wewe muda sio mrefu, ama wakati utakapokufa utakufa kifo cha huyo mtu ambao unamuota. Maanake mauti iliyemuua huyo ndugu yako unayemuota imekuona wewe pia, inataka ikutafune. Utakufa kama huyo unayemuota. Kama kwenye familia kuna watu mnaotota sana ndoto hizi za kumwona mtu aliyekufa, alafu unaomba mwangalie vizuri waliokufa ni wangapi? Wote, karibu wote wamekufa kifo kinachofanana fanana, kinachokaribia kufanana fanana. Wanaweza kubadilisha style kidogo tu, kama wewe ulikufa kwa kansa, unaweza kafa kwa ukimwi, lakini vinavyowaua ninyi ni vizito vizito, ni ajali. Kwa hiyo kuna wakati inabadilisha tu style ya kuwaua, lakini kinachowaua ninyi ni kile kile. Kwa huyu unayemwota kwamba amekufa, ni kwamba huyo ni mtu ambaye alikufa. Ile unachokiona sio huyo mtu, ni mauti ile iliyomuua yule mtu inakufuata wewe, zamu yako imefika. Kwa hiyo madhabahu za giza zinawashikilia ni kwa sababu zinakamata mfumo halisi wa maisha ya watu. Tabia, ukili, kiburi, kiburi cha kuto kumtii Mungu, kuamini dini ambazo haziwezi kuwasaidia, kujiamini baadhi ya mambo ambayo unayafanya kuhisi ndio Mungu anakusapoti, umalaya, ukorofi, ulevi, uzinzi, uongo, tapeli, wizi, kujiona visula, kujiona handsome, mavazi mabaya, kuzungumza kwa dharau, ni tabia halisi za mashetani zinajifunua kwenye miili ya watu. Kwa hiyo kuna watu wamefungwa kwenye vifungo vya dharau, kuna watu wamejifungwa kwenye vifungo vya hasira, kuna watu wamefungwa kwenye vifungo vya wivu, kuna watu wamefungwa kwenye vifungo vya kujiona wao ni wazuri kuto kuheshimu wengine, kuna watu wamefungwa kwenye vifungo kujiona kwamba wao wana miili mizuri kuliko hata watu wengine, kuna watu wamefungwa kwenye vifungo kujiona wao ni bora zaidi kuliko hata watu wengine, kuna watu wanajiona bora hata kanisani hawataki kwenda. Hizo ndizo tabia halisi za mizimu: kuto kushuka, kuto kupondeka na kuto kuwa mtu mwenye rehema, kujiamini na kujihakikishia kila unachokisema ni sahihi. Na ikitokea unaona watu wanatolewa kafara, wanakufa, ama ajali inatokea, watu wanakufa mahali popote, nataka nikwambie kuna madhabahu inamiliki hao watu waliokufa. Madhabahu za giza zina sura ya tofauti sana, na uwezi ukatambua hizo sura namna zilivyo, kwa sababu wakati mwingine unahisi ni za kwako, kumbe ni za kwao kabisa.
Unaweza ukawa na madhabahu ya giza ikakuchagulia mwanaume. Unajiona kwamba wewe unatakiwa kuolewa na watu wa aina fulani tu. Madhabahu ya giza inakupatia uwezo wa kuwa na dharau, kuwadharau wengine na kuwacheka. Kumbuka maombi ya Farisayo yaliharibika kwa sababu ya kumchukia, ya kumsema vibaya mtoza ushuru. Unaweza usiolewe kwa sababu ya kumchukia mwingine na kumwona mwingine sio mzuri. Madhabahu za giza kuna mahali ina sura ya umaskini au inasababisha umaskini tu. Sura yake imejidhihirisha kwenye familia fulani kwa njia ya umaskini tu. Madhabahu ya giza kuna sehemu imejidhihirisha kwa sura ya magonjwa tu. Kwa sura ya magonjwa tu imejidhihirisha mahali fulani kwa sura ya magonjwa tu. Madhabahu za giza kuna sehemu fulani imejidhihirisha kwa sura ya uongo, ulevi, uchoyo, umbea, uvutaji bangi, ujambazi, uchafu. Haya yote watu wanayegeuza kuwa ndiyo maisha yao, lakini ndio sura halisi za madhabahu za giza zimejidhihirisha na kujifunua katika maisha yao. Kufeli kwa watu na kushindwa kwa watu na kutofanikiwa kwa watu ni sura halisi za madhabahu za giza. Tunaweza tukarudi tena kwenye madhabahu ya Mungu, Kutoka 17 mstari wa 15 mpaka 16. Musa akajenga madhabahu, akaita jina lake Yehova Nisi. Akasema, Bwana ameapa, Bwana atakuwa na vita na Amaleki na kizazi baada ya kizazi. Kwa nini Musa alijenga madhabahu ya namna hii? Madhabahu imebeba kiapo cha agano. Bwana atakuwa na vita. Ni madhabahu inayofanya vita. Madhabahu ina kiapo cha kafara. Madhabahu ina kiapo cha magonjwa. Madhabahu ina kiapo cha umaskini. Hakika tuna hapa watu hawa hawatafanikiwa. Sasa madhabahu pia ya Mungu ina kiapo, ina kiapo cha vita. Unaweza ukajenga madhabahu yenye kiapo cha vita. Unaweza ukajenga madhabahu yenye kiapo cha baraka. Unaweza ukajenga madhabahu yenye kiapo cha utakatifu. Unaweza kujenga madhabahu yenye kiapo cha amani. Unaweza kujenga madhabahu yenye kiapo cha maisha marefu kwenye familia yenu kama ya Ibrahim. Kwa hiyo ukisoma madhabahu hii ambayo aliyoijenga Musa, madhabahu hii ina kiapo ama ina neno, ina kiapo cha kulinda watu wasiguswe kwa lolote. Kutokana na kiapo cha madhabahu, familia inakuwa haingiliki ama watu hawa wanakuwa hawaingiliki. Bwana katika kitabu cha Kutoka 12 mstari wa kwanza mpaka 51, sitasoma. Bwana ili apige uzaliwa wa kwanza wa Farao, ilibidi isimame madhabahu. Wakaandaa mahali atakaposimama Bwana na wakatoa sadaka itakayosababisha mapigo. Yuko mtu ambaye anakuchinjia mnyama ili kusababisha mapigo. Yuko mtu ambaye anakutolea sadaka ya mapigo, sadaka ya magonjwa. Yuko mtu ambaye anakutolea sadaka za ajali. Yupo mtu ambaye anakutolea sadaka za matatizo, sadaka za kutokufanikiwa. Yuko mtu ambaye anakutolea sadaka za kutokupanda. Ikatolewa sadaka, na sadaka hii ikabeba kiapo cha kuangamiza uzaliwa wa kwanza. Yuko mtu ambaye anakutolea sadaka kuangamiza maisha yako ya baadaye. Yuko mtu ambaye anakutolea sadaka kukwamisha miaka yako usifike unakoenda. Yuko mtu ambaye anaitolea sadaka familia yako isifike popote inapoelekea. Ukisoma katika kitabu cha Nyakati wa Pili 6:1 mpaka 42, unaweza kuona Sulemani alipojenga madhabahu na kutoa sadaka, alichoomba hapa juu ya mahusiano na watu na madhabahu. Utagundua ya kwamba madhabahu ni mahali asimamapo Mungu na kujibu au kufanya vitu kwa watu wote watakaoomba. Utagundua ya kwamba ni mahali asimamapo Mungu ili kuponya. Unataka uponyaji katika familia yako, mwandalie Mungu mahali. Utagundua kwamba ni mahali asimamapo Mungu na kusema neno. Utasema neno litokalo katika madhabahu. Utagundua kwamba ni mahali ambapo Mungu anatumia kusema unabii ama ujumbe wote, ni madhabahu. Sulemani madhabahu yake ilikuwa ina kiapo cha watu watakaokwenda kuomba pale wajibiwe na Bwana. Aliweka agano hilo na akasimamisha sadaka ya kujibiwa kwa watu.
Muda wowote watakapoomba Mungu asikie kilio chao. Ndio maana madhabahu zinatofautiana majibu kutokana na kiapo alichokiweka huyo mchungaji wa mahali hapo. Ninachotaka ujifunze, uelewe ya kwamba kuna madhabahu inatakiwa kukupigania katika maisha yako. Kanisa unalosali, hiyo ndiyo madhabahu halisi, inaweza kukupigania vita vyako. Kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hiyo ndiyo madhabahu sasa inaweza kukupigania vita vyako. Madhabahu inayokubariki imebeba kiapo cha baraka. Madhabahu inayokuponya sana imebeba kiapo cha uponyaji. Madhabahu inayofundisha sana imebeba kiapo cha mafundisho. Kama huna kanisa, inamaanisha huna madhabahu. Jaribu linaweza kukupata wakati wowote kwa sababu ya kukosa madhabahu. Huna madhabahu inayokutetea katika ulimwengu wa roho, lazima wachawi watakupiga. Huna madhabahu inayokutetea, lazima magonjwa yatakupiga. Kama huna madhabahu, huna haki ya kutetewa na Mungu. Kama hujaandaa mahali pa kushuka Bwana, huna mahali pa kutetewa na Mungu. Huna madhabahu inayokusemea. Hata Habili alipotoa sadaka, madhabahu ikamsemea. Huna madhabahu inayokusemea, ardhi inakutaka, vifo vinakutaka, uharibifu na kuzimu inakutaka, kwa sababu huna madhabahu, huna kanisa, huna mahali sahihi pa kusali. Nimesema kama huna kanisa, huna madhabahu. Hakikisha nyumbani kwako unajenga madhabahu. Wachawi wana madhabahu nyumbani kwao, na wenda wana madhabahu nyingine ipo makaburini au ipo mahali fulani ama kwenye jengo fulani. Kuna mahali wana madhabahu kuu zaidi. Ndio maana ukienda kwa mganga anakuambia kamwage dawa nyumba nzima, uandae mahali pa kukanyaga shetani. Watoto wote waoge, waandae mahali pa kukanyaga shetani. Mungu anasema na ninyi mtaniandalia mahali pa namna gani nataka nikanyage nyumba zenu. Wachawi wana chumba ambacho kifunguliwi, na wewe uwe na chumba kinachofunguliwa kwa ajili ya Bwana. Hakikisha watoto wako wanafahamu nyumbani kwako kuna madhabahu ya kuzungumza na Mungu. Maandiko yanasema kwamba hata Ibrahimu alimfundisha Isaka jinsi ya kujenga madhabahu akiwa mtoto mdogo sana. Wafahamu kwamba nyumbani kwako kuna madhabahu ya ibada. Sio TV tu ndo madhabahu zilizoko hapo nyumbani, sio magemu tu ndo madhabahu zilizoko hapo nyumbani, sio mabishano na vikao tu ndo madhabahu zilizoko hapo, ulevi na mambo mengine na stori ndo madhabahu zilizoko hapo nyumbani. Hakikisha watoto wanafahamu, wageni wanafahamu, hapa nyumbani kuna madhabahu. Wafundishe ujasiri watoto wako habari za Bwana kwa ujasiri na kwa nguvu. Wafundishe habari za Mungu wakiamini, waamini kwa ujasiri na kwa nguvu. Usiwafundishe habari za kutisha. Usiruhusu watoto wako angalie angalie picha za nyoka. Usiruhusu angalie angalie picha za ajabu ajabu. Hiyo ni hatari sana kwa watoto wako. Usiruhusu angalie picha ambazo wamekufa. Watoto huwa wanakopi vitu. Hata mimi kipindi nikiwa mtoto mdogo, nilipokuwa nikitazama picha moja, mtu mmoja anaitwa Shimeleta, nilikuwa naogopa kuja mjini. Unajua huyu mtu mjini yupo, kwa sababu nilikuwa naingiza ndani yangu nikiamini huyu mtu yupo kweli. Nilipokuwa nikiangalia picha zingine za kutishatisha, nilikuwa naamini hawa watu wapo duniani wanaishi. Kwa hiyo sasa kuamini kule kunaweza kunipandikizia roho. Au mtoto wako anapoangalia picha za kutishatisha anaweza akapandikiziwa roho. Ni kuahidi ya kwamba kipande kinachokuja ndicho kitakuwa na maombi. Karibu tunaenda katika kipande kinachosema madhabahu ndio adui wa adui yako. Kipande cha tatu kitakuwa ni kipande ambacho kitatanguzana na maombi. Kwa hiyo maombi nitaweka kwenye kipande hicho. Hii ni sehemu ya pili. Karibu mpendwa, tuendelee kusikiliza somo, alafu kisha maombi tutafanya baadaye. Usisahau kubonyeza alama nyekundu, lakini pia usisahau kujifunza mambo mengi zaidi kadiri ya jinsi ambavyo unaweza kulisikiliza hili somo na kulielewa hili somo. Usiache kujifunza mambo mengi. Usiache kuwa mdadisi wa maandiko. Funua maandiko ya aina mbalimbali, ongeza vitu vingine pia.